Ukiuliza mtu, unamjua Yesu? Mimi namjua Yesu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwanadamu, Yesu mwenye alikuja kwetu, Yesu aliyesulubishwa, Yesu aliyemwaga damu, Yesu aliyekataliwa. Lakini leo nataka ujue Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba nilikuja kwenu nikiwa mgonjwa, lakini hamkunipatia dawa. Nilikuja kwenu nikiwa na njaa, lakini hamkunipa chakula. Nilikuja kwenu nikiwa nimevaa matambara, lakini hamkunivika nguo. Wakauliza, Bwana, sisi hatukukuona. Akasema, yule mtu aliyekuja karibu na wewe akiwa na njaa ukamfukuza alikuwa ni mimi. Yule mtu aliyekuomba akaja kukwambia nina chakula nisaidie kidogo nile, ukamwambia hata mimi sina chakula, yule ndiye alikuwa ni Yesu.
Amen.
Yule mtu aliyekuja kwako akiwa na matambara haukumvika nguo, huyo ndiye alikuwa ni Yesu. Kuna watu wakawa wanangojea Yesu akuje, wakatengeneza njia Yesu akuje, lakini pale aliyetokea ni kichaa aliyetokea wa kwanza. Haleluya!
Amen.
Akawa amevaa matambara, hao watu wakawa wametandika leso nguo zao, wakiwa wametandika vitambara vyao kwenye nyumba, wakiwa wameandaa chakula nzuri, wakiwa wamejiandaa Yesu anakuja. Lakini unajua ni nini? Aliyetokezea wa kwanza alikuwa ni mtu aliyekuwa amevaa nguo matambara, alikuwa ni mtu ambaye ni kiwete, alikuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa, alikuwa ni mtu ambaye wa mashida mingi, alikuwa mtu wa huruma mingi. Lakini wale watu wakawa wamengojea Yesu. Wakati mtu huyu alikuja akafika, wale watu wakamfukuza, wewe utachafua nguo, toka hapa, utachafua vitu vyetu, toka hapa, wewe unatusumbua, toka hapa, wewe kichaa, toka hapa. Wakafukuza, wakazidi kungoja Yesu. Yesu hakukuja. Wakaenda wakauliza, mbona Yesu hukukuja? Yesu akasema, nilikuja kwenu lakini mlinifukuza. Nilikuja kwenu lakini hamkunisikiza. Nilikuja kwenu. Wanafundisha watoto wa Mungu wa kiroho siku zote. Ukiona mtumishi wa Mungu anahubiri popote, msikize. Kwa maneno 500 ama 200 ataongea machafu, lakini kuna neno moja tu ambaye Mungu amemtuma kwako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Hata hao anakaa mtumishi inakaa, msikize. Wakati hiyo wakakaa wakangoja Yesu. Yesu kumbe alikuja na akaenda. Unajua msemo huu inamaanisha nini? Hebu uliza jirani yako, unajua inamaanisha nini?
Unajua inamaanisha nini?
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Kuna watu wanataka Mungu awabariki. Kuna watu wanataka Mungu awape pesa. Kuna watu wanangojea Mungu abadilishe maisha yao. Kuna watu wanangojea Mungu awape amani katika ndoa zao. Kuna watu wanangoja Mungu aweze kuweza kuwapatia nyota. Ngoja leo nikwambie, matendo yako unayoyatenda duniani ndiyo utalipwa. Uliza mtu, wiki hii umetenda nini?
Wiki hiyo umetenda.
Sasa unangojea Yesu akubless. Wiki hii umebless nani? Unangojea Yesu akuletea amani. Wiki hii umepatia nani amani? Uliona ndoa ya mtu inavunjika, ukaenda ukaungana vikao, mkachunana, mkaanza kuonea kusema amepatikana. Ni Yesu alifanya hayo muyaone, akijua unahitaji amani. Nilihubiri Sunday moja nikasema, wakati mmoja niliishi nikiomba Mungu nipatie moyo safi, moyo wa kubondeka, moyo wa kukupenda.